Niambie kaka.
Mpira umeona?
Mpira nimeuona, mpira mtakatifu huu unaitwa mpira mtakatifu.
Ndio.
Ukishawahi kusikia kitu kitakatifu,
Kitakatifu ni chema kabisa yani.
basi huu mpira wa Yanga uliouona leo unaitwa mpira mtakatifu. Unapigwa mpira safi kabisa, yani wewe mwenyewe unayefungwa unakubali kwamba unafungwa wala uonewi, na unaondoka zako nyumbani salama kabisa.
Ndio.
Walioangalia kwenye TV watakuwa wameenjoy, lakini tuliokuja uwanjani tumeenjoy zaidi. Elewa neno zaidi. Walioangalia kwenye TV wameenjoy, ila tuliokuwa uwanjani tumeenjoy zaidi. Pira moja takatifu ambalo limepigwa ni kutokana tumekutana na kero nyingi. Kero ya kwanza, barabara mbovu, washabiki tumefika pale, yani boda tumepata tabu, yani eka eka tafarani. Mpaka tunaingia Malawi kwenda kuishangilia timu, tuko hoi taabani. Bahati mbaya tukapoteza kwa goli 1-0. Na mimi nilisema kwamba goli moja kwa Yanga kumfunga away sio big deal wala sio issue. Ni kwamba tumeumia siku ile, tunaitafuta siku ya furaha ambayo ni Dar es Salaam. Tutakuja Dar es Salaam, tutakutana Benjamin Mkapa, wana Yanga tukiwa wengi, hakuna linaloshindikana. Na nikwambie, Yanga ndo timu bora duniani yenye mashabiki bora, wenye nidhamu. Si mlisema bure watu watapigana, mageti yatavunjwa? Kuna geti limevunjwa?
Hapana.
Mmesema watu watakufa, kuna mtu kafa?
Hata mmoja.
Watu wamewekewa mpangilio mzuri ulio bora na wameweza kuingia uwanjani. Sifa ya kwanza, watu ambao walikuwa wanawaza watakaaje VIP B na VIP A wamepata tiketi ambazo kulingana na wanachama wao kwenye matawi wamepatiwa tiketi na wameingia vizuri kwenye maeneo ya VIP B. Hakukuwa na kero. Watu wa mzunguko walikaa foleni nzuri na waliingia uwanjani vizuri. Mpangilio bora kutoka kwa Young Africans umekuwa funzo kwa wakati wowote ambao watu watahitaji kuingia bure kwenye uwanja wa Mkapa. Funzo ni Young Africans kwamba una uwezo ukawaweka wanachama na mashabiki wakakaa sehemu moja wakaishangilia timu yao na wakaiona timu yao iliyo nzuri. Timu imeonekana Duke Oga Abuya, one of the best midfielder katika nchi hii. One of the midfielder, best midfielder katika nchi hii. Shekhe.
Tukianza kwenye kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, labda tukianza na Dube, ni vipi performance ya leo, ni sahihi ama ilikuwa vipi?
Dube ni striker. Sawa? Na mara nyingi huwa anasema mchezaji anayecheza position ya juu ni wachezaji ambao wanauzwa ghali sana. Na ndio sehemu pekee ambayo hata mchezaji akikosea mara nyingi huwa haigharimu timu kama mchezaji anayecheza nafasi ya nyuma. Si unaona alikuwa na mistake ndogo ndogo za kukosea Prince Dube, lakini hazijaigharimu timu kufungwa. Bado timu imeshinda. Na katika nafasi hiyo ambayo yeye amecheza bado alikuwa na touch nyingi za umuhimu ambazo alikuwa akipasiana na kina Pacome, tunatengeneza nafasi za kuscore magoli. Kapiga attempt moja pale on target, goalkeeper amesave, ikawa kona, si ndio? Performance yake sio mbaya, anatakiwa aboreshe. Anatakiwa aboreshe, aboreshe tena, kwa sababu tunahitaji striker ambaye akipata nafasi mbili anaingia kambani. Whatever the case, leo jukumu letu lilikuwa ni moja tu. Jukumu kubwa ni Yanga kuingia hatua ya makundi. Mengine tutamkabidhi mwalimu baada ya kuingia hatua ya makundi. Leo tulikuwa na kikao chetu sisi mashabiki wa Yanga na wachezaji. Wachezaji wafanye jukumu moja na sisi washabiki tufanye jukumu moja, kujaza uwanja, kuishangilia timu.
Blaza Godi, kuna sitofahamu ambayo inaelezea kwamba kuhusu lile goli la wale wapinzani wenu lilikataliwa. Kwa umakini wako na uwezo wako wa kuchambua, sababu ilikuwa nini mpaka likakataliwa?
Kwanza ulikuwa mpira wa kurusha, sawa eh? Lakini goalkeeper wetu Djigui Diarra alikuwa amesogea kwenda kuudaka, kasukumwa. Sasa automatically ile ni foul. Kushamsukuma goalkeeper katika eneo lake la kujidai. Yaani shekhe, kila mtu ana eneo lake. Yaani wewe umeona hapa, ili eneo lako ukishika mic unajidai, unazungumza. Lakini ukienda ukimkuta mtu anapiga chepe anaingiza mchanga kwenye lori, ile sio eneo lako la kujidai. Kwa hiyo hapa saizi unaweza ukamzidi mpiga chepe kwenye kushika mic kuuliza maswali. Ila mshika chepe akifika sehemu yake ya kujaza mchanga kwenye lori, wewe hilo muache. Djigui Diarra akiwa ndani ya 18, lile ni eneo lake la kujidai. Ukimgusa ni faulo.
Diarra aliguswa na ilikuwa ni faulo ya wazi, wala haihitaji maelezo mengi, na ndio maana unaona hata kina Uchizivunga walivyoona faulo walichukulia ni tukio la kawaida kwenye mpira. Yani huwezi kumfanyia faulo goalkeeper kwenye eneo lake, hajalalamika mtu.
Hawajalalamika.
Wanaolalamika ni Uchizivunga wa Msimbazi, Uchizivunga waliokuwepo Tegeta, wapi huku Bonyokwa Bonyokwa, ndio Uchizivunga wanaolalamika.
Wa Msimbazi.
Na wale wataendelea kuwa machizivunga baada ya Uchizivunga kuondoka, wataendelea kuwa machizi kweli kweli, wanaweuka na Yanga.
Na unafikiri
Yanga inawauma kweli kweli. Nendeni mkaichambue sasa Yanga kesho kwenye redio. Bure imelipa au haijalipa?
yani labda ukituelezea kwamba mchezo wa leo uliochezeka ni kiwango halisi cha Yanga ama tatizo lilikuwa nini?
Shekhe, Yanga bado hujaiona. Hizi ni lapsha lapsha. Hapa tuna mwalimu bado, tunahitaji kutambulishwa mwalimu leo usiku, kesho aingie kazini, aanze taratibu naye kutuingizia vitu vyake. Mechi ya tarehe 28 tuna mechi na Mtibwa KMC pale.
Ya, na Mtibwa 28. 28, 29 kutakuwa na utambulisho.
Mtaanza kuiona sasa Yanga. Tarehe hizi na sawa Uchizivunga kweli ndio tufungue booster zote.
Hizi zilikuwa lashalasha.
Wewe umemwona Lasine hapa Koma. Uko Magic hujamuona?
Bado.
Umemwona Kuwa?
Ninja. Bado.
Ududuasha hilo bado hujaliona. Sasa subiri mwalimu wa football aingie.
Mmeweka mitego.
Mitego iko mingi tu, kina Clementino hamjawaona hapa. Tulieni. Dawa itawaingia taratibu. Na wale ambao wanatangaza kwamba wachezaji wa Yanga wamechoka, wameanza kuchoka wao kwenye midomo yao. Wachezaji hawajachoka. Shughuli bado ipo kubwa kweli kweli huko mbeleni. Utaalamu una raha yake.
Godi, utakuwa hujamtendea haki Uchizi Vunga pamoja na jopo lake. Walikuja wakiwa wanaimba na wameingia kwa mbwembwe.
Ndugu zangu, mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawakupata usingizi tangu wale mabwana walivyotua airport. Mimi sababu moja, wamekuja kwa dharau, wameidharau sana timu yetu. Mimi naipenda Yanga kuliko unachokijua wewe. Chochote unachokijua. Mimi naipenda Yanga kweli kweli. Wale mabwana pale airport mnawauliza, wanasema Yanga ni timu ya kawaida. Wale mabwana mnawauliza, wanasema wamekuja kushinda mechi. Wanaimba mziki, wanacheza kwenye ardhi yetu sisi. Hivi unajua hapa nikiongea naongea kama Osman Bey. Yaani ardhi ya Mturuki. Sasa hii ni ardhi ya Kitanzania, ardhi ya Mswahili. Unacheza mziki. Wallahi siku ya kuondoka mtaona tutakavyoaga. Mimi nilikosa usingizi na nitaukosa usingizi kuwaaga. Wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, nitaenda kuwaaga. Wale nitawaaga tu.
Wanaweza kaondoka kimya kimya.
Nitawaagaje? Waandishi wa habari muwepo kwenye harakati wanaondoka. Muwepo. Msikose. Yaani mkijua wanaondoka, hakikisheni mnakuwepo airport.
Toeni taarifa.
Mimi nitaukosa usingizi kuanzia leo. Yaani pale mpaka niwaone wanaondoka na mimi nicheze muziki.
Anda ulipe.
Sasa mimi nacheza muziki wa Kiswahili, sitacheza ule nike unajichomeka chomeka. Mimi nitacheza wa Kiswahili Simdimba pale airport na nitawafukuza wale.
Godi, ukiachana na hiyo yote, wapo mashabiki ambao wameanza kunyosha kidole kwa Dube kwamba performance yake leo.
Huu sio muda wake, huu sio muda wake. Huu ni muda sahihi kwanza wa kuiunga mkono timu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wana Yanga. Yanga oye.
Oe.
Yanga oye.
Oe.
Hapa naomba tuelewane Kiswahili fasaha. Ukiwa shabiki wa timu, ukiwa shabiki wa timu, jukumu lako la kwanza ni kuiunga mkono timu yako, kuilinda timu yako, yaani dhidi ya maadui wa aina yoyote ile. Dube mchezaji wa timu gani?
Young Africans.
Yaani sisi tuanze kumsema Dube kwamba anacheza vibaya, anacheza vibaya, sio sawa. Yaani Dube anachokifanya mwalimu si anakiona? Kama mwalimu tumemkabidhi timu, anapaswa kurekebisha anachokifanya Dube, sio sisi kumkejeli Dube. Yaani sisi tukimkejeli Dube maana yake tunaendelea kumtoa mchezoni. Na tukiendelea kumtoa mchezoni Dube, hatutakuwa na steka. Tufanye tunaye mwingine. Tunaye Andy Boyeli, tunaye Mzize na tunaye na mwingine. Na kama wao pia hawata score, maana yake tutakosa mfungaji katika eneo la ushambuliaji. Sisi jukumu letu ni kumshangilia mchezaji na kumuunga mkono, kumtia moyo afanye majukumu yake. Jukumu letu ndio hilo. Yaani kama tutakuwa na jukumu lingine, anayechambua akachambue, amuone Dube mbaya. Sisi kwetu Dube mzuri, tena bora kweli kweli.
Mbona hilo swala unalosema hapo, mbona mmeshindwa kufanya kwa kocha?
Ipo siku atatufurahisha. Kocha, mimi Romain Folz shai kumsikia nimemtukana, nimemkejeli. Romain Folz ni mwalimu kama walimu wengine, tena wazuri. Anaweza akawa kwako hajaingia kwenye mfumo, Akaenda sehemu nyingine akafanya kazi iliyotukuka. Wallahi nakwambia. Hiyo ndio football. Shekhe, unamwona Pacome huyu? Si ni mali Yanga. Anaweza akaenda sehemu akawa mchezaji wa kawaida mno, yani akawa hata sio mali kitu. Ndio mpira. Tumewaona kina Eden Hazard walikuwa wafalme Chelsea, wameenda Madrid wameflop. Wamekuja kina Radamel Falcao walikuwa wazuri Atletico Madrid, wameenda vilabu vingine Manchester unga. Huo ndio mpira. Hata walimu hao. Huyu Pep Guardiola kutimuliwa Bayern akaonekana kamkumbe kamkumbe. Guardiola huyu wa Man City msimu wakati unamalizika huu wa juzi tu wa mwaka jana. Ilikuwa tia maji tia maji Guardiola kwani kocha mbovu. Kuna sehemu walimu lazima ukubali. Anaweza akaja hapa mpira wanaotaka wana Yanga na falsafa zake vikawa viingiliani. Basi inakuwa ni hivyo, ataenda sehemu vinavyoingiliana. Sisi tunalinda cha kwetu ukiwa kwetu. Ukiondoka utajua mwenyewe na maisha yako. Wana Yanga tulinde vyetu.
Kabisa.
Hiyo ndo kauli mbiu.